Karibu Salla Kuku Farm Arusha. Mbele yetu ni kazi ambayo tumefanya Arusha, maeneo ya Uswahilini. Ni kazi ya cages ya kuku 2000 katika eneo la upana wa mita 10 kwa urefu wa mita 9. Kwa sasa hivi tumefikia asilimia 75 ya kazi yetu, tukiwa na maana ya kumaliza laini tatu za cages ambazo zinaonekana mbele yetu, ambazo kila laini imeingiza kuku 500. Kwa hiyo mpaka sasa kuku 1500 tumeshawaingiza kwenye keji, na kazi yetu ni full automatic kama inavyoonekana. Naweza mkaona kuku walivyokaa kwenye keji, wana huduma nzuri ya chakula, maji, na pia kuna system ya kupokelea mayai na kuna system ya kinyesi kama inavyoonekana kwamba kuku wakijisaidia kufanya usafi inakuwa ni kazi rahisi. Kwa hiyo ni keji ambazo zinarahisisha utendaji wa kazi na kuku kupunguza changamoto za magonjwa kwenye banda. Kama mnavyoona kuku wanakaa vizuri kwenye kichanja, wanakula vizuri na kunywa vizuri. Karibuni sana Salla Kuku Farm, keji zetu zimekaa hivyo. Hiyo ni korido ya kuingia kwenye keji na kulisha kuku kushoto na kulia, lakini ubavuni huku kuna korido ndogo ya kupita kwa ajili ya kulisha kuku pia, na upande mwingine kuna korido ndogo kama inavyoonekana ambayo ni ya kulisha kuku kushoto na kulia. Alafu upande mwingine utakuwa ni korido kubwa hii hapa ambayo itakuwa inatenga keji na keji nyingine kulishia kushoto na kulia, na pamoja na kuvuta draw za plywood kutoa kinyesi. Karibuni sana Salla Kuku Farm tuwafanyie kazi kama hizo. Pia tumefunga mfumo wa maji ambao ni automatic. Maji yanatoka nje kwenye tenki kubwa yanakuja yanalisha tenki ndogo hizo kwa ajili ya kupeleka maji kwenye nipples. Kwa hiyo mfugaji hatapata shida ya kuja kuweka maji kwenye mabobo. Maji ni automatically yanatoka kwenye tenki kubwa kule yanakuja kwenye tenki ndogo hizo, alafu then kuku anapata maji yakiwa kwenye nipo. So tunawakaribisha sana Salla Kuku Farm. Tunafanya kazi Tanzania nzima, mikoa yote na pia nje ya nchi tunaenda, tunafanya kazi mahali popote, tunakufikia kufanya kazi kulingana na ukubwa wa mradi wako. Karibuni sana Salla Kuku Farm Arusha, tuwafanyie kazi kama hizi.